Haya kwa kina, manake je, matokeo haya yanaashiria nini? Na kwanza kabla ya kuangazia yanaashiria nini, tuangazie matokeo mengine, manake si mchuano huo mmoja pekee, bali matokeo yalikuwa ni mengi sana, matokeo ya ligi hii ya humu nchini. Acha kidude changu kipelekee upande mwingine. Naam, Thika United ni matokeo ya weekend, mpenzi mtazamaji. Thika United kutoka sare ya bao moja. Nafikiri kuna mushkili hapa kidogo, kwa hivyo kuna shida kidogo manake Thika, Ulinzi Stars, Ulinzi Stars, Gor Mahia, Gor Mahia. Kuna mushkili kidogo, nitamweleza mhariri wangu wa picha angalau aangazie mambo hayo. Naam, tuangazie basi matokeo hayo yanaashiria nini, manake kidogo kulikuwa na mushkili, lakini tuangazie matokeo ya weekend yanaashiria nini. Matokeo hayo ya weekend yanaashiria nini, mpenzi mtazamaji? Posta Rangers bado kidedea, manake baada ya michuano raundi 8 wana jumla alama 18. Gor Mahia wana jumla alama 16, mpenzi mtazamaji. Katika nafasi ya pili mtamweleza huyo jamaa nitengenezee nini angalau matokeo hayo. Namweleza mpiga picha yangu ndio angalau apeleke ujumbe kunakofaa. Gor Mahia ambao ni mabingwa wale katika nafasi ya pili kwa alama 2 nyuma ya Posta Rangers, Sofapaka. Wameanza vizuri msimu huu, manake walikuwa na panda shuka nyingi, lakini baada ya kurejeshwa tena katika ligi hii wana jumla alama 14 na wapo katika nafasi ya tatu, manake wana mchuano mmoja kibindoni. Hivyo basi endapo watoto ushindi, basi huenda wakatoa ama kwa katika nafasi ya pili na kupiku Gor Mahia. AFC Leopards na Chemelil Sugar wanafunga udhia katika timu hii ama mabano ya timu tano bora. Mpenzi mtazamaji, tuangazie basi timu gani ambazo kidogo zipo chini ya jedwali hili. Sony Sugar baada ya michuano minane yao ni 8-8, maanake wana jumla la 8. Nakumatt wametoa ushindi mara mbili pekee na jumla la 7, maanake wana ushindi mara mbili na kutoka sare mchuano mmoja. Thika United baada ya michuano 8 wanajipata pabaya, manake wana jumla la 7 pekee. Kisha Western Stima na Zoo Kericho ambao walitoa ushindi wao wa kwanza wa msimu wikendi wana jumla alama 5. Alama 5 manake wametoa ushindi mmoja, hivyo basi ni alama 3, kisha wakatoka sare mara mbili, hivyo basi 3 ukiongeza 2 1 1 ni 5, na wana upungufu mkubwa manake ni upungufu wa mabao 7. Ni jedwali hili la ligi ya humu nchini, mpenzi mtazamaji. Naam, kwingineko ni kwamba timu ya Nairobi ndio imenyakua ubingwa wa michuano ya vijana wasiozidi umri wa miaka 13 iliyokamilika katika kaunti ya Nakuru. Nairobi waliwatitiga Nyanza kupitia mikwaju ya penalti baada ya timu zote mbili kutoshana nguvu katika muda wa kawaida. Baada ya michuano hiyo kukamilika, wachezaji zaidi ya 30 waliteuliwa kwenye kikosi cha taifa cha chipukizi kitakachoshiriki mechi za kirafiki na klabu ya Southampton nchini Uingereza mwezi Agosti mwaka huu. Michuano hiyo inatumiwa kama njia ya kukuza talanta za soka nchini.
And we have top kids playing fantastic football. We need to do much more because you can see there's disparity among the regions. Nairobi, Nyanza top, and you can see a difference between Western, maybe Coast, that were in the third place. So you can see a difference because we have not had a good organization. It's not just the talent, it's also having the teachers. Remember last year we have trained 2,000 basic coaches across the country. These coaches are the ones who are supposed to bring out these kids. We don't have those.
Na mpenzi mtazamaji, tuendelee mbele baada ya kauli hiyo ya rais wa soka nchini.